Upelekana kwa kadhi, upelekana kwa kadhi, kabla ya mtu kwenda kujaribu au kwenda kupeleka, peleka ujumbe, ukubaliwa ama ukikataliwa. Ukikataliwa, Mungu mwenyewe pengine akupenda. Na tele warembo wazuri wazuri, nenda jaribu pengine. Ukikataliwa, nenda kajipime. Sasa mbona mimi kila ndapo bumburushwa jamani, nani mimi? Jiulize mwenyewe ulivyo. Ukipata jawabu jirekebishe, ukienda utapokewa kwa mikono miwili. Tumefahamiana sana? Naam.
Na huyo mtoto ataitwa jina la nani?
Naam.
Ataitwa yule si babake, ataitwa jina la nani?
Mwiche tu jina Muhammad.
Hana baba.
Ha?
Hana baba.
Eh? Basi mwiche Muhammad. Mambo yamekwisha.
Atakuwa aitwa hivyo hivyo tu.
Asiitwe kwa kutegemezewa wewe, kwa sababu wewe si baba. Sawa?
Usimuite kwa jina la mamake.
Ha?
Kwa jina la mamake.
Tegemezee kwa mamake, hakuna wasiwasi huko msimamo. Naam.
Anayotaka kumwoa mwanamke ambao ni mzinifu.
Wataka kumwoa mwanamke ambaye ni mzinifu.
Ili yani astop ile zina.
Naam.
Aache ile zina. Ani atakumwoa mwanamke ambao ni mzinifu Aache zina.
ili aache zina.
Sasa ataomba toba ama atachukuliwa hukumu yake?
Naam, basi bila shaka kwanza lazima upeleke dawa, kwa sababu wewe sasa ndiwe dai, unataka kumtoa katika yale matatizo. Basi kwanza lazima upeleke ujumbe ili aache yale mambo, atoke katika yale madangiro kwanza. Upeleke maduati wake wanawake wawe wanamvucha vucha, wampeleke katika madarasa, umpeleke kaseti za uzinifu, uovu wa zinaa, hadi iliyowekwa na Mungu kuhusu mzinifu. Basi hasa aweza kurudi nyuma kabisa akafanya toba. Ukimpiga kitabu akawa ni mmoja kati ya mawali wa Mwenyezi Mungu.
Na hukumu ya mboko ichukuliwe.
Naam.
Ya kupigwa mboko.
Hukumu ya mboko mpaka achiwe mikononi na sharia, baada dhalika na mahakama zinazohukumu, mahakama za sharia, upatikane na ushuhuda ule tuliozungumza jana, basi hapo hadi itapitishwa. Lakini sasa kabla hajachiwa mikono ya sharia, aweze yeye mwenyewe tu akatubia. Hawezi kusema kwamba kwa tashika, hapana wewe ulikuwa umezini, hapana. Haya ni mambo ambayo mikakati yake imewekewa mikazo sana, kama vile tulivyozungumza jana.
Asalamu alaykum ustaz.
Alaykum salam.
Mimi swali langu nauliza.
Naam.
Kwa mfano mimi ninaoa.
Naam.
Alafu nenda kuingia nyumbani sasa.
Naam.
Au nenda shika nyumba.
Sawa.
Kwa bahati mbaya au siku hizi watu waweza toka hapo akapanda magari, kwa mfano nenda Mwandoni kwenda kuingia ndani ya nyumba. Mimi mauti akanijia katikati ya njia.
Vipi?
Nasemaje?
Nataka hilo katikati ya njia.
Katikati ya njia mimi nenda shika nyumba. Nimetoka msikitini mshanioza. Sasa nenda zangu nyumbani nenda shika nyumba yangu. Katika kutembea njiani mimi nikatokezwa na mauti njiani. Nikafa. Wakati sijashika nyumba yangu nyumbani.
Naam. Hujamuingilia.
Sijamuingilia mke wangu. Je, yule mke wafaa kunikalia eda mimi? Naam ustaz.
Naam. Sawa. Yani ikhwa hapa wanasema kuna hii kauli inayosema kwamba ukiingia na mwanamke mke wako faragha, ukashusha pazia ukafunga na milango, hata kama hukumuingilia, sema kwamba kwa hapo ya lazimu nini? Ya lazimu eda, alaysa kadhalik. Na huku upande wa kwamba kuwa amekufa pia lazimu eda, kwamba kwa ihtiram, heshima ya kumpa ule muhimu pia ni kwa naam. Tayeb.
Shukran.
Barakallahu fik. Naam.
Assalamu alaikum.
Alaykum salam.
Swali langu ustadhi, kulingana watoto kuna wasichana hutiwa mimba.
Wasichana waliotiwa mimba.
Wale waliowatia mimba wakakataa kuwaoa. Halafu wanapozaliwa wale wasichana hupewa majina, lakini jina kama ni Fatuma ataitwa kwa jina la babu yake. Kama ni Fatuma Ali, ni babu yake, au ni Mariam Muhammad kama mimi ambaye ni babu yake. Inaswihi hivyo?
Sisi tunasema msimamo ulioko ni kuwa mtoto yote ambaye ni nje ya ndoa hategemezewi yule yule ambaye ndiye alomtia yule mimba. Sasa ndugu zenu tu katika imani, masala kuishi, asitegemezewe.
Wewe ndio ulomtia mimba mtoto, asitegemezewe kwa jina. Ud'uuhum biabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa majina ya baba zao ambao wamewazaa kwa halali, ndio usawa na ndio uadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi hapa huifanyia tu haya mambo.
Sasa
Mtoto ni njia ndoa na akaitwa jina akategemezewa yule yule ambaye tayari amemdunga mimba. Hapa
kama ametengenezewa babu yake ni sawa hivyo? Babu yake.
Babu yake pia si babake.
Sasa ndio hapo kuna mushkili huo ambapo wengi wameitwa kwa majina ya babu zao, Mariam, Muhammad au Fatuma, Ali, huyo babu yake
Aitwe kwa jina la babu yake. Sisi nafikiri kwamba kufanya kwamba kuwa ni mila tu ndio ndivyo tulivyozoea. Tumefahamiana?
Naam.
Lakini sharia ni aitwe tu jina ni yani ikhwanukum fi din khalas. Okay. Naam.
Afwan, inshallah. Asante.
Swala ya mwisho.
Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Kulingana hizi matatu zetu hapo wengi za Waislamu, hizi matatu
Kulingamana na matatu zetu dawa sema.
Kila sampuli za matatu hizi. Magari mengi huandike mashallah, hasbunallah, lakini ndani ya hiyo gari ukipanda ni ulanisi tupu kuna ndani ya gari. Mapicha ya wanawake, nyimbo za kishetani. Sasa kama zile gari kama hukumu zao vipi zile za wale wenye magari?
Khalas shekhe, wewe moja kwenye matatu zako zote zimeandikwa dawa bwana. Kwa hivyo sasa ni dawa ifanyike shekhe. Ni makosa hiyo kwenye matatu kujaza wanawake wale mumisatu wazinifu, mapicha ya wale waimbaji, yote ni katika machafu. Kisha hapo hapo kumebandikwa sijui na viji nini, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa Allah nini. Si vizuri. Juu ya kuwa kuna walosema wanavyoni katika yani karatasi zilizoandikwa aya kuweka katika kuta ama kubandika katika nini, yako makala chungu mzima. Lakini kwenye matatu shekhe, kuingia vima na waovu na walevi kweli kweli, kisha mtanganyiko matatu hiyo hiyo imeandika aya chungu nzima za Qur'an, na mbele ya hizo aya za Qur'ani pana mapicha za marasta wanawake ambao ni uchi. Ni makosa, si adabu. Lazima kama nyinyi madereva wa Kiislamu murakiz dawa katika matatu zenu vile vile. Tumefahamiana? Kwa hivyo hiyo ni kazi kwenu. Tusimame hapa kwa leo inshallah. Taaliki yote jamaa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanakallahumma wa bihamdika.